Tukuzwe Mungu Baba, muumba wa mbingu na nchi, ambaye anatuneemisha katika neema zote na baraka zote zilizomo katika ulimwengu wa roho, lakini pia katika ulimwengu wa mwili, ndani la jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo na mfalme wetu. Hakikisha kama umekuja mahali hapa utoke na kitu, uogote kitu cha maana cha kimungu, uende nacho. Usije hapa bure na usitoke kabla hujasikiliza somo, maana kuna sababu ya wewe kukliki ili somo. Hakikisha umetoka na kitu kikubwa. Basi tunaenda, naomba unifate vizuri. Hivi unajua kwa sababu gani Yona ametoka ndani ya tumbo la samaki? Kwa sababu somo letu la leo tutazungumzia habari za Yona humo ndani ya tumbo. Kuna kitu kikubwa sana ndani ya tumbo la samaki. Kwa sababu sisi tunazoea historia ya Yona tu, watu wengi tunazoea historia ya Yona kwamba Yona alikataa kwenda kuhubiri Ninawi, na Mungu akampiga, akamtumia nyangumi, yule nyangumi akammeza, Yona akatubu ndani ya nyangumi, akamtapika yule nyangumi, Yona akaenda kuhubiri. Hapo ndo tunajua. Lakini kuna siri kubwa ndani ya tumbo la samaki ilifanyika, ambayo ilisababisha pia Yona atoke ndani ya tumbo la samaki. Naomba ufate hili somo vizuri, utaelewa. Somo letu la leo linakwenda na maneno ya kutamkika. Maneno ya kutamka kwa ajili ya watoto wako. Maneno unayoyatamka kwa ajili ya familia, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya uzao wako. Inawezekana unanisikiliza haujaolewa, hauna mume, bado uko binti, bado uko kijana. Inawezekana unanisikiliza umeoa, umeolewa. Hili somo linatuhusu sisi wote. Lakini kabla tujaenda, nitakurudisha nyuma katika Agano la Kale. Watumishi wa Mungu kwenye Biblia walitumika sana kuleta baraka kwa watoto wao kupitia maneno yao walioyatamka. Soma Biblia yako vizuri. Yakobo, mzee Yakobo aliwakusanya watoto wake wote, akaanza kuwatamkia maneno ya baraka, akaanza kuwatamkia maneno ndani ya maisha yao. Hilo jambo ndilo ambalo tunakuja kulizungumza hapa. Lakini ukirudi nyuma, ukienda kwa Mfalme Daudi mpaka unakuja kwa Mfalme Sulemani, ndipo utaelewa kwa nini Yona ametoka katika tumbo la samaki pia. Bwana atusaidie sana. Huyu Sulemani, nitaanza kwa Mfalme Sulemani. Huyu Sulemani huyu, baada ya kumtumikia Mungu na kupendeza na kumpendeza Mungu, Sulemani alikusanya wana wa Israeli wote, akawaweka mbele yake, akaanza kuwabariki. Akaanza, ni mfalme lakini alikusanya watu wote, akaanza kuwatamkia maneno, akaanza kumwomba Mungu na kumwambia Mungu, ikiwa watu hawa wa Israeli watatoka kwenda kupigana vita, hata kama wakitekwa mateka, wakiteswa kiasi gani, wakishambuliwa, wakishindwa, lakini wakikumbuka na kurejea kwamba tuna Mungu aliye juu, Mungu wa baba zetu, na kuyaacha makosa yao, Mungu wa mbinguni, wakigeukia katika hekalu hili, kwa sababu kipindi kile Sulemani alikuwa anajenga hekalu, na alipokuwa anajenga, alipomaliza kujenga, wakafanya sherehe, wakamshukuru Mungu. Baada ya lile hekalu kumalizika, Sulemani akaanza kutoa maneno ya baraka katika mkutano wote wa Israeli. Ndipo Sulemani alitamka haya maneno akasema kwamba hawa watu wa Israeli hata kama wakipelekwa utumwani, wakiona wamezidiwa, Mungu wakigeukia madhabahu haya, wakigeukia hekalu ile, hata kama hawako hapa Israeli, wakiwa mbali, wakianza kukuomba Mungu, wakigeukia tu upande wa hii hekalu, upande wa hili hekalu, Mungu sikilize maombi yao. Shikilia hilo neno. Na hilo neno ndilo lilisababisha Yona akatoka katika tumbo la samaki pia.
Kabla tujaenda mbali, hebu tusome kwanza. Ukisoma Yona 2:4, nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Shikilia hili neno, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu. Yona kumbe alipokuwa ndani ya samaki alikumbuka ahadi ya Mungu, alikumbuka maneno ambayo baba yake, alikumbuka maneno ya Sulemani aliyokuwa anawabariki, anamwambia Mungu kuhusiana na mkutano wa wana wa Israeli. Yona alikumbuka yale maneno ya ahadi ambayo Sulemani alikuwa anazungumuza na Mungu kwamba hawa Waisraeli wakiwa katikati ya shida, wakigeuka tu upande wa ili hekalu ambalo nimekujengea Mungu. Hapana Baba, usikilize maombi yao, usikilize kutoka huko juu. Yona alipokumbuka yale maneno ya Sulemani ndani ya samaki, Yona akaanza kutubu. Yona alipoanza kutubu, hakutubu tu, lakini aligeukia upande wa lile hekalu sawa sawa na maneno yaliyotamkwa na mfalme Sulemani. Ukishuka chini mstari wake wa 7 hapo hapo 2, roho yangu ilipozimia ndani yangu, nilimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakufikia katika hekalu lako takatifu. Kumbuka huku juu Yona amesema kwamba nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Yona alipokuwa ndani ya samaki alianza kukabili, alitazama, yani aliamini maneno ya mfalme Sulemani, ikabidi ageuke atazame upande wa hekalu vile vile alivyozungumuza nani? Sulemani. Yona alivyofanya vile, Mungu akaona toba ya Yona. Mungu akamwona Yona anageukia upande wa hekalu sawa sawa. Mungu akakumbuka maneno ya nani? Maneno ya mtumishi wake Sulemani. Mungu akaagiza yule samaki nyangumi aende amtapike Yona. Unajifundisha kwamba maneno ya kutamka, ukiwatamkia watoto wako maneno, siku moja yatawaokoa katika maisha yao. Inawezekana utakuwa upo, inawezekana utakuwa haupo, lakini maneno unayoyatamka kama mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kizazi chako, kwa ajili ya watoto wako, huko miaka ya mbele inakujaga kuwasaidia. Hilo ndilo jambo lilimsaidia Yona. Angalia, unajua kama Sulemani alivyooa wanawake wengi alimkosea Mungu. Unajua kwamba Sulemani alivyochukua wale wanawake wengi walimgeuza moyo, akaanza kuabudu miungu, kwa sababu katika Israeli hairuhusiwi Mwisraeli kuoa mwanamke wa kimataifa, kwa sababu Mungu alikuwa hataki waoe wale wanawake, na wale wanawake walikuwa wanaabudu miungu, na alionywa hakusikia. Ikabidi Sulemani afate mawazo yake. Akashindwa kufata kama baba yake Daudi alivyokuwa anaagiza. Akashindwa kujua katika sheria ya Musa hawapasi kujichangachanga na makabila mengine kuoa. Lakini lile jambo likaonekana, akaenda kuoa wale wanawake, akajikuta anaanza, wakamgeuza moyo, akaanza kuabudu miungu. Nini kilitokea? Sulemani alikuwa mfalme ambaye alikuwa anaongoza makabila 12 ya Israeli. Aliongoza makabila 12 ya Israeli. Kwa sababu ya hilo kosa la kuachana na Mungu na kuanza kuabudu miungu kwa sababu ya kusukumwa na wake zake, Sulemani Mungu akampiga pigo. Unajua pigo ambalo Mungu alimpiga?
Mungu alimnyang'anya falme 10, alimnyang'anya makabila 10, akampatia mtumishi wake Yeroboamu. Mungu akampa mtumishi wake Yeroboamu. Lakini Mungu alikumbuka maneno ya Daudi, alikumbuka utumishi wa Daudi. Mungu alimkumbuka mtumishi wake Daudi, baba yake ya nani? Ya huyu mfalme Sulemani. Mungu akasema hapana, siwezi nikamharibu huyu Sulemani, siwezi nikamnyang'anya ufalme wote kwa sababu ya baba yake Daudi, kwa sababu ya huyu mtumishi wangu Daudi, kwa sababu ya maneno aliyotamka Daudi, kwa sababu ya uaminifu na utakatifu aliyokuwa nao Daudi kwangu, nitamwachia huyu mtoto wake Sulemani makabila mawili, lakini makabila mengine 10 namnyang'anya Sulemani, nampatia Yeroboamu. Na hapo ndipo kulikuwa mwanzo wa mgawanyiko, mwanzo wa vurugo ya kabila la Israeli na Wayuda. Hapo ndo kulianza kuwa sasa shida, na hapo ndo matatizo ya Israeli yakaanza kuongezeka sasa. Kama uko msomaji wa Biblia utaelewa. Mungu alikumbuka utumishi wa Daudi. Mungu alikumbuka utumishi wa baba yake ya Sulemani ambaye ni Daudi. Mungu hakumnyang'anya Sulemani kabila zote, akamwachia kabila, kwa sababu Mungu alimtamkia Daudi kwamba katika uzao wako nitabakiza, katika uzao wako hakutakosa kuwa mtu katika ufalme, kwenye kiti cha ufalme. Kwa sababu ya hizo ahadi ilibidi Mungu amwachie Sulemani makabila mawili. Wewe unayenisikiliza, umepata baba yao mzee Yakobo aliwatamkia watoto wake maneno. Daudi alimtamkia mtoto wake Sulemani maneno yakamsaidia Mungu asimwangamize, asimpige, asimnyang'anye ufalme. Huyu Sulemani alitamka maneno, yale maneno ambayo alitamka Yona akatumia ile ile system ya kugeukia upande wa hekalu. Yona akapata neema baada ya kutubu na kugeuka katika upande wa hekalu kumwomba Mungu ndani ya tumbo la samaki. Mungu akasikiliza maombi ya Yona. Inakufundisha nini mtumishi? Inakufundisha nini Mkristo? Mzazi unayenisikiliza ambao una watoto, jaribu kuwa mtu ukiwa umepewa uzao, hakikisha unawatamkia watoto wako maneno ndani ya maisha yao. Hakikisha unawatamkia maneno ya ushindi. Hakikisha unawatamkia maneno ya baraka. Hakikisha unakuwa unatamka maneno, unavunja maneno ya laana juu ya watoto wako. Unapandikiza maneno ya ushindi, ya baraka, ya kutumikia Mungu na ya kushinda kwa watoto wako. Wazazi wangapi wanatumika hivyo? Na ninakuja kwako wewe binti unanisikiliza, ama wewe unanisikiliza huna watoto, haujaolewa. Sasa mimi nitakuwaje? Anza kutamka hata kabla hujapata mume. Anza kuumba vitu katika ulimwengu wa roho. Anza kutamka kwa ajili ya uzao wako. Anza kuwatamkia baraka. Anza kutamkia nchi yako. Anza kutamkia watu wako. Tamka maneno. Usikae kimya eti kwa sababu sina mume, sina mke, sijao na watoto. Anza kutamka. Siku utakuja kupata wale watoto, yale maneno uliyoyatamka ya kimungu yatakuwa yanafanya kazi, lakini masharti inaomba uwe ni mtu wa Kristo. Mazambi yako, mazambi yangu, mazambi imetuweka mbali na Mungu. Kuna maneno mengine unaweza kutamka yasiwe na nguvu kwa sababu ya mazambi unayoyaishi. Wewe mwenyewe mzazi ni malaya, ni mzinzi, unaiba, haumuombi Mungu, hutaki kusoma Biblia, hutaki kutubu dhambi zako. Utatamkiaje watoto maneno na yakawasaidia maisha ya mbele?
Hao wote ambao tuliwasoma hapa walitamka maneno. Walikuwa ni watumishi wa Mungu, wana sifa za utumishi wa Mungu, wana sifa za utakatifu. Ukitaka kutamka maneno, jaribu kuishi maisha matakatifu. Acha dhambi zako. Vitu unavyovitamka kwa watoto wako vitawashika. Mungu atakuja kuvileta. Mungu atakumbuka maneno yako, kwamba mtumishi wangu aliwatamkiaga hao watoto, hata kama utakuwa umeshakufa. Jaribu tu kutamka, jaribu chukua kwanza mfano, na nitatoa kwanza mfano kidogo. Watu wengi wanaogopa wachawi. Ukisikia mchawi mtu anakimbia. Hivi ukitamkia mtoto wako na wewe ni mtumishi wa Mungu, unahapa, sio kuapa, lakini unatamka kwa jina la Mungu, hawa watoto wangu, kama mimi ni mtumishi wa Mungu, asipatikane mtu yoyote ama mchawi wakuja kuchezea maisha ya watoto wangu. Na ikiwa ni jambo lolote baya la uchawi, kutupia watoto mapepo, majini, pepo za ushoga, visipatagi watoto wangu kuanzia sasa mpaka gisi watakufa. Hayo maneno yako unayoyasema hayo, kama ni mtumishi wa Mungu na kama ishivyo Mungu, Mungu atayakumbuka kwa watoto wako. Mungu atayakumbuka kwa watoto yako. Siku miaka ya mbele ikisogea, kama utakuwa umeshaondoka duniani hatujui. Au watoto wako siku wataanza kuwindwa na wachawi, wataanza kuwindwa na nguvu za giza, wataanza kukutana na mapepo kutaka kuwa possessed. Mungu atakuwa anakumbuka yale maneno uliyoyatamka kwa watoto wako. Ndio hivi vitu ambavyo vimetokea hapa kwa Yona, ndio vitu vimetokea kwa Sulemani, ndio vitu vimetokea kwa Waisraeli. Maneno ya Yakobo yanasababisha Israeli wanashinda vita. Maneno aliyotamka Yakobo yanasababisha Waisraeli wanashinda vita. Bwana tusaidie sana. Umeokota nini katika hili somo? Lengo la hili somo ni wewe uache dhambi zako, utubu dhambi zako. Ni wewe uokoke, umkubali Yesu Kristo, weka Kristo ndani yako, ili kwamba maneno yote ambayo utakuwa unatamka kwa watoto wako yatakuwa Mungu atayatimiza. Mungu atayapa nguvu. Maneno ya ushindi, maneno ya baraka. Bwana atusaidie sana.